Umeoa?
Hapana. Sijaoa, mimi sina mke.
Umechili kivyako au vipi? Sasa sikiliza. Niangalie. Mimi mwenyewe hapa nilipo mimi sina msela wala nini. Unanielewa eh? Umenipata eh?
Ndio.
Na unaelewa maana yangu ni nini, si ndio?
Amna hapo sasa naelewa.
Nataka kuchili na we. Yaani mimi ndo nitakuwa demu wako. Umenielewa? Mimi ndio demu wako kuanzia sasa hivi yani. Sema mimi nani? Ndio naitwa Sister Kasusumo, ndio demu wako.
Demu wangu.
Au vipi? Unaelekea wapi? Twende mageto.
Fanya nini tena mageto?
Kwani wewe unajua mageto anafanya nini mwanangu? Unajua mageto anafanya nini? Oya, tembea twende basi. Oya, unapajua magetoni kwangu? Teremka chini. Changamka mwanangu. Tembea kilembo kilembo hapa.
Ngeni. Ukishigogo sikubali kuwa boya boya, nabidi ukaze na usipoe mambo mpera mpera, nabidi struggle ili utoboe ili mambo iwe fire, na ukotea nkupe silu sidharau wazawa. Amani muda wote, kuna muda kama Taliban, chochoro nyingi la usikatize kaujulikani, wanaokikuta man wanabeba vya mfukoni, ila kidako kaso kifo ni pingu mkononi. Mitaa nayotoka haijanifundisha unyonge, haijanifundisha napoiona chansi niwe mzembe, ukiona haso sikunje, niache nisake tonge, Igogo imenambia nisirudi bila kombe. Napita Mwenge, natokea Mlungushi, napita Kambarage, narudi mpaka Minja. Oya wanangu wa Kwimba, wape hai wa Malulu, Azimio. Vipi wanangu wa Bugando, oya wanangu wa Jiwe, Indego.
Igogo, karibu Igogo, Igogo yetu, karibu Igogo, Igogo, karibu Igogo, Igogo yetu, karibu Igogo. Kauza nyumba kanwa gali, karibu Igogo, uwe mgumba uwe mwali, karibu Igogo, mama na mwana changia bwana.
Mtoto kauta, mtoto kauta, mtoto kauta, mtoto mwanangu cheza basi. Mtoto kauta, mtoto kauta, mtoto kauta, mtoto kauta, mtoto kauta. Imeuma au vipi? Oya, unazingua, nikubadilishie. Moto moto. Moto moto. Nimekuelewa mwanangu. Tunaingia mageto? Tembea.
Tabia Igogo iridhishi, ukweli sio shwari, vibaka ukabadharani. Tabia Igogo iridhishi, ukweli sio shwari, madada kubakwa hadharani, kupigwa panga hadharani, askari kunigwa roba, kuvunja nazi hadharani, kuvuta bangi hadharani. Kuna mapusha Igogo yetu wamejaa kila kona. Kuna mapusha Igogo yetu wamejaa kila kona.
Ah, dadangu huyo mwenyewe wa Mbagala eh?
Leo ndo umenijua kama mimi dadako. Afu unaniona unashtuka kama umenikwa na tonge, unataka kufa.
Si furaha jamani, nimemwona dadangu.
Na jamani, nimemwona dadangu.
Hivi wewe kila siku nakwambiaga mdogo wangu wewe ni mfupi na akili zako ni fupi. Hutaki kunielewa.
Wewe ndio ulioniletea taarifa kuna matatizo. Uliwahi hata kunitafuta?
Sijawahi.
Leo wewe ukaenda kunitelekeza pale ukanikimbia. Ulizani ukinitelekeza pale mimi nitakufa? Eh? Ulizani nitakufa?
Sasa kwa taarifa yako naishi na naendelea kudunika. Unajua nimepitia mangapi mimi mpaka kufika hapa? Si nilikwambia nisubiri ukanikimbia wewe? Au sio wewe? Leo ndo unaniona kwa vile nimeshanenepa, nimepata mwenyewe vinyama na karangi kangu kazuri, ndo unanikopia. Dada yangu huyo, uje unikumbatie. Baba, mikono na mwili. Mikono na nyama zangu. Na ukome na uishe sasa hivi.
Lakini dada, chanzo si ni wewe mwenyewe. Walevi wako ndo walikunywa pombe akafia nyuma ya nyumba. Tatizo lilikuwa ni nini? Mimi silikuwa ni cha msingi kwa nimekuletea taarifa. Wewe ulihama pale, ushawahi kuniambia umehamia wapi?
Yaani mpaka nikwambie wewe huwezi kunitafuta. Hivi wewe ni mdogo wangu kweli au mama alibadilishiwa mtoto? Wewe umetoka kweli kwenye kiuno cha babangu? Eh? Au mama alibaki? Hebu niweke wazi. Maana mimi na wewe hatuendani hata kidogo. Sawa?
Au sio maneno kunitolea mimi hapa hadharani barabarani watu wanapita hivi. Kumbuka mimi na wewe ni tumbo moja ujue. Unavyonitukana hivyo sio eti babangu sijui nini. Oya sister, huko ni kuvuka mipaka. Alafu ngoma ya watoto huwa inachezwa night. Mimi nikacheza hata sasa hivi hapa hapa peku peku sister.
Sogea, nadhani ukicha wangu unaujua. Tena usinitanie. Usitake niamshe mashetani yangu. Yaani wewe nitakufinya finya nikunyanyua. Wewe tena huo shamba wako wa maisha wapeleke wale wezi wenzio uliowazoea. Sio mimi. Mziki wangu unaujua. Sawa? Nikianza leo mpaka kesho simalizi. Tena kaa mbali na mimi. Dada na dada yako simjui, sikute jitu limepanda hewani limepauka kaa joka la chatu kaifa mie kibilinganya uniite dada. Koma! Unamwangalia nani kwa macho yako? Unaniangalia mimi kwa huruma. Ukitaka kunipata njoo mitaa kwa Saidi Lugema utanikuta nimejaa, alafu nina hasira na wewe. Tena ujishikilie unapokuwa unaongea na mimi, yani nina uchungu na maisha kuliko vingine.
Igogo yetu ndo hii mnaoiona sasa hivi. Oh, wacheza vigodoro, wambea na waongo, mama nyumba za kupanga, mjomba naye kavishwa sanda. Ayayaya, wauza utumbo nao wamo umo, wauza vitumbua nao wamo umo, wauza utumbo nawe wamo umo.
Fresh za masiku.
Safi, inakuwaje?
Shwari.
Mambo yanaenda?
Kama kawa. Mambo ni mengi mtaa wetu.
Mbona umepotea sana jamaa wangu?
Harakati ni nyingi, afu najua mitaa yetu hapa changamoto mwana.
Changamoto.
Eh.
Wapi asivyo harakati?
Ah, mimi sasa nipo tu kitani kwetu huku nimetulia. Vipi kuhusu ile kazi? Unajua kipindi chetu tulikuwa tunafanya ile kazi, mimi niliacha sijalipwa.
Mbona lakini mbona sisi tulilipwa wote?
Wote mlilipa.
Wote wafanyakazi ambao tulikuwa tunafanya kazi tumelipwa wote. Yaani ilikuwa ni wewe tu basi. Fanya hivi.
Yeah.
Njoo. Wewe njoo kazini tupige kazi. Hela yako ipo.
Ah, vipi na ile sehemu pale ulikogepo bado upo ama?
Ah, mimi kidogo kuna harakati fulani nikapata pembeni, ndio napiga piga mpaka sasa hivi, lakini tutakuwa sawa, wewe njoo tupige kazi.
Mambo magumu. Ila mimi nitatokea.
Au sio?
Eh.
Haina shida jamaa.
Wewe sasa unaelekea wapi?
Naelekea mtaa kati hivi.
Ah, unaelekea huko?
Kuna harakati fulani naenda kufanya.
Kwa mimi kuna demu fulani namfuatilia ngoja nimfuate.
Haina shida.
Ah, sawa tuwasiliane.
Tutasemezana hapo hapo.
Ah.
Unajua kwa nini nimekuleta hapa? Na maswali ya kuuliza juu ya hii picha. Hii picha nilikuwa nimeweka kwenye meza pale. Umeiba, afu cha ajabu huyu jamaa umemchana hapa. Kwa nini umemchana? Kwa nini umechana hii picha? Hii picha nilikuwa nimeweka hapo kwenye meza. Cha ajabu umeiba ukaja umeichana. Sasa sikia nikwambie. Naomba uniambie hawa watu wawili. Hasa huyu uliomchana huyu. Huyu ni nani?
Mimi simjui.
Umjui mpumbavu ni? Yaani wewe siku ile nimekukuta unajibebisha kwa hao, unaangalia picha unajiliza nini alafu unaniambia huwajui? Unanichukulia fala sio? Ah, niambie au Hasa huyu mchana ni nani? Rafiki yangu mizuka mimi kipanda nitakupiga mitama mwanangu, Igogo nzima utakuwa unaona sketi yako inapepea tu.
Yaani kuna vitu mnafanya hapa mtaani hata sivielewi wala mnishirikishi. Mmepiga tukio gani hapa mtaani?
Hamna tukio tulilofanya lolote. Alipo. Unajua bwana mheshimiwa, sometimes unakuwa unaongeongea vitu. Yaani ntitilili tantilila tantantalila, yani hata sielewi yani unaongea nini. Unaposema sijui kuna mtu kaibiwa, sijui nini. Mimi sielewi unajua.
Naongea ongea eti. Yaani unaletea mimi mambo ya kiuni, si ndio? Wewe bado mtoto mdogo. Sema vizuri wewe ni mtoto mdogo. Kuna mwenyekiti mwingine anaweza kukusaidia tofauti na mimi. Takuhamisha mtaa, utahama huu mtaa kabisa, yani usitokee hapa. Alafu sisi wenyewe downtown kitambo ama huni tumeyafanya. Waulize ambao wametukuza sisi. 45 Mwanza hapa 26 zinagonga tinta. Chup kilemba boxer mtandio. Tumeishi sana hayo maisha. Wewe umekula bangi kama mboga wewe. Sisi tumevutia bangi kwenye macho na moshi unatoka kwenye pua. Sasa mimi nakuangalia tu, mimi nakuangalia kitu ambacho hutakiwi kujua hapa duniani makatili wapo wawili. Ukimtoa Pilato ni mimi. Sasa wewe nimejivalisha kwa mwenyekiti hapa sijui ni nini na nini na nini. Ukaona huyu hapa ni mchache. Yaani ndio unachotakiwa kujua, nina mbinu 7 za kukuingiza kaburini bila kukutoa damu. Sasa tuachane na hayo. Nadhani tutakuwa umeshanielewa. Mmefanya tukio gani hapa?
Sasa tuna tukio tulilofanya.
Hakuna tukio ulilofanya.
Ndio.
Mzee Juma najua nyewe mnamjua Mzee Juma. Mzee Juma na kijana wake mgeni kaingia hapa mtaani. Yule kijana mgeni alipokuwa anakuja hapa mtaani alikuja na begi. Sawa? Na wewe na mwenzako Dalmas inasemekana hilo begi mlio mmelichukua. Na maneno ameyasema Mzee Juma. Sasa kamtaja Dalmas. Dalmas rafiki yake nani?
Unajua bana chairman, sometimes unakuwa unaongeongea vitu afu huna ushahidi navyo kabisa.
Ah.
Na kuhusu begi, sijui begi, sijui ndio begi, sijui vitu vyake. Si mbona tujachukua hivyo vitu afu vijana ni wengi sana hapa Igogo ujue.
Kwa mjachukua?
Sasa tujui.
Hebu niangalie vizuri machoni. Mimi najua macho ya mwizi. Wewe hujachukua?
Si hatujui.
Niangalie, usiniletee lips denda hapa. Hujachukua, hebu niangalie. Ah, Navi. Wewe umechukua.
Mheshimiwa, si mbona hatujachukua chochote.
Yaani ni chupi kilemba boxer mtandio Navi umechukua. Na siku hizi mbona mnafanya madili ya 200? Mbona mnafanya madili ya 200? Mara ngapi mnafanya madili mnakuja kunishirikisha? Mara ngapi nyewe mnakamatwa mimi nawasaidia? Barua ngapi za udhamini mimi naziandika nyewe mnatoka? Mara ngapi wanakuja maaskari kuwatafuta mimi nawajulisha nyewe kuna maaskari wanafanya doria? Kwa sasa hivi mmekuwa vichwa vikubwa. Sasa cha msingi ni kitu kimoja. Tafute mwenzako Dalmas. Leteni begi tulipeleke kwa Mzee Juma.
Kuhusu begi si hatujui chochote. Alafu na kuhusu begi, yani mimi naona kama vile unanivuruga akili yangu au unanichanganya yani.
Wajuzi wa kunena wanasema umzaniaye ndiye kumbe sie, na umzaniaye sie kumbe ndiye. Sasa mimi na ninyi tupo kwenye shida. Ndio yale mambo ya chupi kilemba boxer mtandio akili.
Lakini mzee Juma,
Hakuna cha lakini. Nakupa siku hizi mbili.
Siku mbili.
Aha. Shia. Masinzi. Karibu kwenye mitaa nayotoka. Igogo Hood ndo ile place utanikuta, mitaa ambayo mpaka watoto wadogo na mapembe, wazazi wanasomesha watoto kwa kuuza pombe. Ukibatika kuishi Igogo na kwa pia utojutia, utaishi popote duniani na ndo kweli nakwambia. Igogo ni shule, Igogo ni darasa, kaujajua ukiwa na buku unayemaliza siku na kwa pia. Viongozi wa dini wana play pati ya kujenga imani, chaguoni lako uitikia adhana kanisani. Wengi wanaamini la wachache taflana, takibanwa na mafua na pishana vilingeni. Ukiishi Igogo siku Kuwa boya boya, nabidi ukaze na usipoe mambo mpera mpera, nabidi struggle ili utoboe ili mambo iwe fire, na ukotea nkupe silu sidharau wazawa. Mani muda wote, kuna muda kama Taliban, chochoro nyingi la usikatize kaujulikani, wanaokikuta man wanabeba vya mfukoni, ila kidako kaso kifo ni pingu mkononi. Mitaa nayotoka haijanifundisha unyonge, haijanifundisha napoiona chance niwe mzembe, kiona haso sikunje, niache nisake tonge.